Alafu kingine nimesikia kuna wasanii 9 Wanasainiwa.
Wanasainiwa.
Mmoja wapo ndo Aslay, si ndio? Huo ni uongo. Aslay kwanza iko chini ya Sony Music. Anaanzaje kuja Wachafu? Ameshavunja mkataba kule? Au unaweza kuwa na mikataba ya kampuni zaidi ya 4? Si ndio? Ni kitu ambacho hakipo. Na Uchafuni wakikuchukua na kutaka wao kama wao. Afu wanataka kwa Aslay wameshapotea ujue. Long time ago. Sawa, na Aslay anajiweza mpaka kesho. Aslay sio fala ujue. Sio mjinga ujue. Sawa, ana kila kitu kwenye maisha yake. Na mtonyo anaochukua kule Sony Music wala hawezi kumpa. Sawa? Leo hii wanakuambia tunataka tusaini wasanii 9. D-Voice yuko wapi?
Yupo.
Yupo anafanya nini?
Sasa anaimba hapa.
Anaimba kitu gani? Wanamvesha vesha tu yale magauni sijui nini nini yale manini yale mabwanga yale. Nimesema sijui. Lazima tuambiane ukweli. Rebo ya Uchafuni ilikuwa na nguvu ndani ya miaka 7 nyuma au 8. Msanii ukienda pale chachu inakuwepo. Lava Lava iko wapi?
Yupo.
Yana miaka mingapi pale? Wewe unamsikia? Wewe unamsikia Lava Lava?
Tunamsikia Lava Lava, sikatoa collab na Zuchu hapa katika albamu yake.
Inaitwaje? Nani albamu?
Zuchu.
So Lava Lava.
Lava Lava kashirikishwa na Zuchu kwenye albamu yake.
Lava Lava na EP.
EP? Alishatoa EP, alishai kutoaga EP.
Mimi ninavyojua mimi Lava Lava kashapotea kwenye game long time ago. Sawa? Ushanielewa? Kinachotakiwa kwanza Uchafuni sasa hivi wa focus kwanza na Lava Lava, wa focus kwanza na huyu nani D-Voice. Zuchu tayari kashapita. Mbosso kashapita. Si ndio? Hawa. Umeelewa sijui? Hawa. Wasanii 9 unaenda kukaa sehemu gani pale? Lebo gani Afrika Mashariki na Kati na wasanii 9 kwa pamoja inasainisha? Tunadanganyana nyie. Wewe Don Jazzy mwenyewe wewe mwenye lebo kubwa Afrika ambaye ndo anaongoza mwenye lebo kubwa Afrika yenye mafanikio. Si ndio bana? Hajawahi kusaini wasanii 9 kwa pamoja. Umekuwa nyumbu.
Au unazungumza Mavin Records. Chini ya Don Jazzy.
Yes.
Don.
Kuanzia yeye mpaka wasanii wake wana mafanikio kuanzia ndani mpaka nje. Akina Rema wako chini ya Rebo lakini wanafanya vizuri na asilimia 70 Rema, asilimia 30 Don Jazzy. Ndio maana wapo vijana wanafanya kazi.
Lakini haya meneja yote yamekuja mara baada ya Baba Levo kuweza kumpost Aslay.
Sasa Baba Levo nani bana?
Na watu wakawa wanajiuliza why Baba Levo ampost Aslay?
Baba Levo nani? Kwa nini unajua nyinyi mna tena mimi sasa kumtaja mapua kama mimi. Sawa bana? Baba Levo kama nani? Baba Levo meneja wa Mbosso. Baba Levo meneja wa Zuchu. Baba Levo meneja wa Aslay. Baba Levo ni chawa. Anatafuta content kama Mwijaku. Kajala narudi, Kajala narudi, wakaweka tension kubwa. Mpaka yule Juma Lokole kaja wapi wakapigana pale. Haya, huyo Kajala yuko wapi? Kwa hiyo sisi game tunaijua. Kuna watu wanachachua game ikipoa. Ndio kina Mwijaku, kina Baba Levo, mimi nawakubali kwa sababu wanaichachua game. Sawa? Wanajaribu kufanya vitu vya ukweli kuwa vya uongo, vitu vya uongo kuwa vya ukweli. Umesoma sijui? Hiyo kwangu mimi, hiyo kwa mimi kibiashara hiyo imeenda. Si ndio?
Biashara.
Lakini Aslay hawezi kuja Uchafuni. Uchafuni ile sasa hivi ilivyoanguka. Hamna mipango, nyota hamna, upepo hamna. Ikitokea nimekuambia, Aslay ni msanii ambaye anajitambua na anajielewa, ana IQ kubwa. Aslay ana mkataba na Sony Music, you know what I'm saying? Anaendaje Uchafuni?
Lakini mkataba unaweza ukanunuliwa pia meneja.
Sio kweli. Mavumba anayechukua kule South Africa hao hawezi kumlipa. Sawa baba? Wewe vipi babu? Yaani aiache Sony ya dunia mzima.
Wanasema lisemwalo lipo, kama alipo basi laja.
Hamna, hilo lisemwalo lipo lingekuwepo kipindi hicho. Aslay anatakiwa, Aslay anatakiwa. Wangemchukua kipindi hicho Aslay ndio moto. Aslay sasa hivi kapoa na Wasafi yenyewe mipoa. Ataenda kuchachua nani game? Kwa sababu Uchafuni sasa hivi imepoa. Imebaki media tu. Umeelewa sijui? Lakini huku kwenye nyanda za muziki huku hamna kitu. Kama Zuchu anapepea na Mbosso ndo anapepea, ni anguko kubwa sana kwa Mwambino.
Au kuna collab kati ya Mbosso na Aslay inakuja?
Mbosso na Aslay ni ndugu na familia. Wametoka toka hapo. Kwa hiyo mimi sishangai kama kutakuwa na collab. Na ukubwa wa Aslay na Mbosso wala hawataki kutengeneza kiki. Sawa. Bakola tu ikiingia studio ikitoka hapo muziki unaingia mtaani. Aslay hapa amekuja kupiga ngoma na Marioo hapa, ngoma Pini. Chukua kwenye albamu ya Marioo, afu sikiza Pini. Umsikize Aslay alivyomwaga mwaga Marioo. Oh, unacheza na Aslay. Aslay ni kipaji ambacho kipo Mwenyezi Mungu amekileta duniani. Hata mkipe figisu figisu vipi, lakini Aslay leo hii akaenda kupiga show Mwanza anaondoka na kijiji. Akienda Mtwara ondoka na kijiji. Aslay anaenda kupiga show Kenya ondoka na kijiji. Nani kama Aslay? Kuna wasanii hapa ambao wamemzidi Aslay chaka tu chaka mpaka sasa hivi.
Aslay anaishi nyumbani kwake. Ana familia yake. Kuna wasanii wengi wengi hapa wamepanga panga. Mtoto mdogo ana nyumba yake. Kwa hiyo kwangu mimi Aslay is the best, na sidhani kama anakubali kwenda kwenye anguko lile sasa hivi. Yaani Mbosso anatoka, Aslay aingie. Haiko kitu hakipo.
Aslay, I mean Mbosso anatoka, Aslay anaingia Wasafi.
Hakipo iko kitu.
Kwa mfano sasa manager, unadhani kuna nini ambacho kinaendelea sasa hivi?
Sio kuna nini, hamna kinachoendelea hapa. Ni utoto utoto tu kama kila siku ninavyokuambia hapa. Mbosso anahitaji kuondoka uchafuni, lakini Mbosso ataondoka uchafuni sio kama nyinyi mnavyofikiria. Watabaki, yani itabaki familia, mtoto na baba. Mtoto wangu amemaliza chuo sasa hivi anafanya kazi Dodoma, sisi kwetu Mtwara. Familia hiyo baba.
Kwa sababu Instagram imechachuka bwana.
Instagram lazima ichachuke, sisi tunavyotaka hapa mafansi ili bando bando hivi wachukue wao, si biashara.
Mbosso kuondoka Wasafi, Aslay kuja Wasafi.
Ehe, ndio nimekwambia kibiashara iko poa, lakini kiukweli
Kwa hiyo kuna biashara ambayo inataka kufanyika hapa.
itafanyika, lakini swala la wasanii 9 huo ni uongo.
Biashara gani sasa mpaka wanahusishwa brand zingine?
Kama ulivyoniambia hapo collabo.
Okay.
Yes.
Na kama ikitokea collab ya Tawili itakuwa collab aina gani?
Collabo kubwa sana. Kwa sababu wale madogo long time hawajaonana, kama Harmonize na Rayvanny long time walikuwa hawajaonana. Afrika pigwa sensema. Alijiondoka na kijiji.
Ondoka.
Sasa je?
Kwa hiyo pale ikitokea collab Mbosso featuring Aslay, nani atakimbiza sasa pale?
Dunia hiyo.
Kwa uwezo wa Mbosso tunaona sasa hivi na Aslay tunamfahamu.
Mbosso atafunikwa tu. Wewe Aslay anajua wewe. Aslay alitoa nyimbo 9 kwa pamoja, sijui 9 sijui 8, alafu zote zikawa trending. Ndio msanii wa kwanza Afrika Mashariki wa kutoa ngoma zaidi ya 8, alafu ngoma zote zikaondoka. Msanii wa pili ni Harmonize ambaye alitoa ngoma 3 kwa mpigo na ngoma zote zikaondoka. Nani mwingine? Aslay baada ile flash yake kudondoka, wakaamini kabisa maharamia wasije wakavujisha zile ngoma, akazitoa zile ngoma zote
kwenye WhatsApp, akaziachia zote
zote, alafu ngoma zikapigwa kila aina kituo, kuanzia Afrika Mashariki na Kati mpaka dunia huko. Na tamba hiyo. Pusha. Wewe tamasiala na Aslay, Aslay anajua ndugu yangu. Kile ni kipaji, yani kile ni kipaji ala mikileta Aslay.
Mhudumu.
Ameanza kuimba muziki mtoto ana miaka 7 tu sijui nani. Sio unanielewa? Na wengine wameanza kuimba nyimbo wameshabale.
Kwa mfano
Huwezi kushindana na Aslay. Na ndio maana wamemtia vifigisu vifigisu japo kwamba wameshindwa. Wameweza kimtindo fulani lakini bado Dogo Janja na wanyoosha.
Lakini mimi natamani Aslay akiwepo Wasafi pia.
Mimi sitaki kwa kitu.
Eh?
Sitaki hicho kitu.
Kwa nini sasa?
Yaani wataenda kumuua zaidi ya pale. Wewe nisikilize mimi.
Eh.
Wewe nisikilize mimi. Nisikilize mimi. Unajua Aslay leo hii anavyoenda kupiga show, akipata milioni 10 ya kwake, sio 3 ya kwake, 7 inaenda kule. Atakubali aende wakati tayari mtonyo ndani umejaa, na anajua kabisa nikienda kupiga show Dodoma pena pene, nikienda Kigoma pene, nikienda Mtwara pene, ya kwangu mimi sigawani na mtu. Ndio mtoto anaposoma shule akishaanza kumiliki miliki vijipesa pesa, shule hamna hapo. Sababu tayari ubongo wake upo kwenye pesa. Unasoma? Kwa hiyo shule atasoma tu kufuta ujinga, lakini akili yake yote ipo kwenye kufocus kwenye maisha ya hela. Umesoma sijui?
Yeah.
Kwa hiyo Aslay kwangu mimi hawezi kwenda uchafuni ng'amwe.